Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie, mwanao Glo amechanganywa, wanasema eti mie nilikuwa ushahidi huo mkoba, na mimi nimeamua mama, nitamkabidhi mdogo wangu Pendi ailinde kijiji, apiganie kijiji mama. Sasa nifanye, nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usijanipa.
Nini nafanya pale?
Narokota mahindi.
Nilikuwa narokota mahindi.
Yeah.
Sasa mimi masaa ya shambani imefika, naelekea shambani. Nimekoroka uji pale. Wakati utataka kuondoka, utaita watoto wapeane uji wakakunywe. Baada ya kukunywa uji, uwatie mtungi ya maji, wakaende maji.
Yes, ma'am. Yes.
Baada ya maji, utaambia huyo Kulo ataosha vyombo.
Okay.
Sawa?
Yes.
Mimi naenda shambani.
Sawa.
Na nisikuje kama mumeharibu vitu. Sawa?
Yes.
Sawa.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda.
Umepata nini hapa wewe?
Naitwa na mkuu.
Muda huu?
Kwani ulitaka iwe usiku wa manane? Ndiyo, ni muda huu.
Sawa.
Mkuu, nimempata.
Uko wapi?
Mkuu, amesema anakuja.
Kuna unafanya kazi kiuzembe uzembe.
Hapana mkuu.
Harakisha umlete haraka.
Yupo njiani anakuja mkuu.
Sawa, unaweza kuondoka.
Na hiyo maisha hapa hivi unaanza kupingana wewe toka basi. Iendelee. Toka mchezo.
Mkuu, nimesikia ya kwamba Minonda amesema umeniita.
Ndiyo nimekuita.
Nimefika, nimesikia ripoti mkuu. Ningekuomba mkuu, kama mta wangu umeisha, ningekuomba umkapiti mwanangu huu mkoba.
Hiyo ni ombi nzuri sana. Na pia ningependa mkabidhi huu mkopa mwanao JB, kwa sababu misimu imemchukua yeye. Hii ni amri, ufuate masharti sawa?
Sawa mkuu.
Na pia ukimkabidhi huu mkopa, sitaki mtu yoyote yule aone. Unaweza kuondoka sasa.
Sielewi.
Mama amka.
Wanangu, omba maji. Si wewe, naomba usiende baba. Wacha Gloria niende maji. Mwanangu.
Mama, kwani kuna nini?
Chaipi mwanangu,
Mama.
nina kitu ambayo ninataka nikukapiti. Wakati maisha yangu inaenda kufika ukingoni, ni wewe utakayelinda hiki kicheche, sababu maisha yangu ni hatarini. Ndiyo hii baba, utailinda, utailinda hiki kicheche baba, nimekukabidhi, uilinde sana.
Mama, mama, nini mbaya? Mama, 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 nini mbaya? Mama, oh. Mama.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda, na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu.
Paka wangu leo yupo wapi? Tuachane na hayo. Sepetu, nadhani umejua kilichonileta hapa.
Hapana mkuu.
Kuoga tu. Umalaya nga! Unaleta masiala. Nataka nikutume. Na kazi hii nataka uifanye kwa makini.
Kazi gani hiyo mkuu?
Vizuri. Kuna mkoba mahali. Nataka uende uniletee. Na huo mkoba mtu asikuone nao. Sawa Sepetu?
Amesema kwamba nikuletee mkoba. Huyo mkoba ndio utoa wapi?
Nitakupa masharti.
Sawa Sepetu.
Sawa mkuu.
Sepetu.
Minolo, kumbe ni wewe.
Unajua kuwa inapaswa tuikamilishe kazi yetu. Na wewe upo hapa kwenye mawazo.
Hapana mkuu.
Unajua kuwa wewe ni mtoto wa kiume. Kaza. Usipochunga utawawa na wachawi wa hii himaya.
Lakini mkuu,
Lakini nini? Unajua kuwa tumepita muda wa miaka 10 na bado hatujaupata ule mkoba. Nifate.
Fresh mwanangu, vipi?
Nimekuwa nakutafuta.
Unanitafuta? Vipi? Kwema?
Yaani unavyoniona mimi nina matatizo.
Mbona sikuelewi bwana?
Kusema kweli, nilitembea na mtoto wa shule. Nimempa ujauzito.
Yaani bwana Juma, mimi nilikukanya kutembea na watoto wa shule. Wewe hukusikia. Na unajua kuwa kutembea na mtoto wa shule ni hatia kubwa. Ona sasa kilichokukuta.
Sasa nifanyaje mwanangu?
Sasa sikiza nikuambie. Mimi sina chochote cha kukusaidia wewe.
Yaani kaka, naomba unisaidie.
Nyenyuka basi. Nakuelewa ndugu yangu. Takusaidia.
Sepetu.
Ndiyo mkuu.
Sikiliza Sepetu. Nimekuita hapa kwa sharti moja. Hakikisha huo mkoba umeuleta hapa. Tukifanikisha hivyo mambo yetu yatakwenda sawa.
Usijali Minondo. Huyu JB ni mtoto mdogo sana kwangu.
Tukiupata ule mkoba itakuwa ni jambo jema. Chibokene.
Huyu mtoto mdogo sana kwangu. Kwanza ndio kazi inaanza.
Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu.
Sasa hivi mbona? Vipi? Mbona sikuelewi?
Kaka JP, kwa sasa imepita muda wa siku 3.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Tangu ile mgonjwa aingie hapa, amepata nafuu. Hajaongea jambo lolote.
Ah, ni kweli Jamila. Pia mimi nimekuwa nafikiria hilo swala. Na anaonekana kuwa mgeni kwa hiki kijiji.
Sasa tufanyaje?
Sawa. Wewe nenda, acha nijaribu kuzungumza naye.
Sawa, acha niende, ila nitarudi muda si mrefu.
Sawa, nenda ila usikawie.
Okay kaka.
Sawa. Samahani kaka.
Bila ya samani.
Narudia tena. Samahani kwa usumbufu.
Oh, haina haja.
Naitwa JB. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Sikumbuki chochote.
Unamaanisha nini kwa kusema ukumbuke chochote?
Kusema kweli kaka, sikumbuki chochote.
Unasemaje?
Samahani kaka, sikumbuki mimi ni nani na wala sikumbuki chochote.
Kumbuka nilikupata katika mazingira magumu sana. Ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Isitoshe na kuuliza jina lako unaniambia eti hujui. Tena kiurahisi rahisi tu. Sawa basi. Niambie unatoka kijiji gani? Sawa basi. Sijui kama unakumbuka wazazi wako.
Kusema kweli kaka, mimi sikumbuki wazazi wangu na muda unaenda, niachie tu niondoke.
Kaka, kuna nini? Hebu simama basi. Kuna nini?
Kichwa inaniuma sana, kichwa kinaniuma sana, niachie niondoke.
Hapana. Hali yako si nzuri. Acha tuondoka kesho. Ngoja nikuletee maji.
Sikiliza Sepetu, kwa nini unachelewa kufanya kazi yetu? Kinachotakiwa ni kupata huo mkoba. Kama umeshindwa, sema, na hawezi kushinda binadamu wa kawaida. Na unashindwaje?
Minondo, naomba uniongezee muda.
Sikiliza Sepetu, nakupa muda wa siku 5 uhakikishe huo mkoba umepatikana. Kinyume na hapo, damu yako itakuwa halali yetu.
Minondo, unajua kuwa hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kushindana na mimi. Kazi yako naenda kuikamilisha.
Nenda kafanye kazi yako.
Sawa mkuu.
Ah, dadangu. Hivi kule utokako kwema?
Ndiyo kaka, kwema. Kakangu, umekula kweli?
Siku zote haujali. Mbona leo tu?
Ah, achana naye. Ila kaka, umependeza kama bahati vile. Hebu naye cheka kaka. Kwani hutaki kumwona dadako akiwa hapa? Hebu naye cheka.
Ah, nacheka.
Hivi kaka, mbona huu mkoba ambao mama alikupa unapenda kukaa nao shingoni? Mbona kaka unashtuka? Mbona kakangu unapenda kunificha? Mimi si dadako lakini.
Najua dadangu umekuja kwa upendo mkubwa sana. Eti wewe unapendeza kama Bahati. Naipenda hiyo.
Subiri kaka, narudi.
Njoo tuendelee na story basi.
Ah, nimechoka.
Ndio mchezo umeanza.
Mama, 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 mama.
Ndio. Nimekuita hapa. Nataka nikupe kazi. Na hii kazi nataka uifanye kwa makini.
Kazi gani?
Nataka uungane na Sepetu.
Minondo, unajua mimi ni jini kutoka Misri. Sijawahi kufanya kazi na mtu yeyote. Sasa sijui unanichukuliaje wewe? Huu ni upuzi ambao unaniitia hapa.
Ndio. Unajua kuwa nilimwomba babako uifanye hii kazi. Hakuna misheni nishaituma kwa fedha. Ndio. Naomba uniletee huo mkoba.
Minondo, mkoba tu au kuna kazi nyingine? Hii kazi nianze sasa hivi?
Ndio. Hauhitaji huo mkoba. Ndio maana nimekutafuta.
Kwa sababu ya baba yangu, mimi nitakufanyia kazi. Kazi yako naianza kesho.
Hapana. Unahitajika ufanye kazi na Sepetu, maana hii kazi ni hatari sana.
Ina maana umeshindwa kazi niliyokutuma?
Hapana mkuu.
Na mbona unasembea kwenye kazi?
JB sio binadamu wa kawaida.
Unasemaje wewe?
Ndiyo mkuu, nilipokuwepo kule nyumbani nilijaribu kuuchukua ule mkoba, ila ghafla tu radi ikatokea na kunipiga.
Unajua kuwa yule ni binadamu na hakuna binadamu anayeshindana na majini.
Mkuu, inaonekana ule mkoba sio mkoba wa kawaida.
Ndio maana nimekutuma ulete huu mkoba.
Maana binadamu wakiuridi huo mkoba, sisi hatutakuwa na nguvu.
Minondo, unajua kuwa sijakamilika. Naomba uniongezee nguvu ili nipambane naye.
Sawa, ila sitakupa nguvu. Nitakupa mtu mshirikiane naye.
Hapana mkuu, mimi najiamini. Naomba tu kaniongezee nguvu.
Hapana, hii kazi nitakupa mtu mshirikiane naye.
Mkuu, najiamini. Naomba uniamini.
Sepetu, si kwamba sikuamini, ila hii kazi ni hatari sana.
Sawa mkuu, ila mi sitaki kufanya kazi na watoto wadogo.
Hapana Sepetu, yule ambaye namleta amefanya kazi nyingi bila kufeli. Anatoka katika kijiji cha kati, na mkishirikiana naye kazi yetu itakuwa rahisi sana.
Mkuu, nimekubali, ila akizingua unajua kawaida yangu.
Ibokene.
Unashangaa nimejua aje jina lako? Kando na kuweti ulinificha kila kitu. Sio? Sepetu, umefuata nini huko?
Kwani wewe nani? Wacha nikwambie ukweli. Unajua kuwa wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, na hakuna mchezo wowote ambao unaweza kunichezea mimi. Beu, nilikuambia kuwa wewe ni mtoto mdogo.
Unasemaje?
Tena nikwambie kitu moja, mimi kwenye kazi yangu sipendelei mchezo.
Unajua kuwa mimi ni jini kutoka Misri, nimekuja kuchukua pointi nipeleke nyumbani. Tena nikwambie kitu kimoja, nikimaliza hii kazi naenda kukalia kiti cha enzi.
Najua unapupa sana. Fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu. Nadhani umenielewa. Fanya haraka uondoke, usiniharibie mishoni zangu.
Najua hii kazi ni ngumu kwako, na ndio maana nimekuja mimi. Mimi ni jini kutoka Misri.
Vipi lakini?
Hai.
Nani huyo?
Samahani kaka. Kwanza salamia mgeni.
Mambo vipi?
Freshi kaka.
Samahani dada.
Bila samahani kaka.
Kwani unani?
Kaka, huyu mgeni wetu alitokea kwenye kijiji kingine akaja hapa, ila alikuwa hali mbaya.
Sasa kaka JB amefahamu hili?
Analijua hilo, ila nilikuwa nimemweleza kuhusu huyu mgeni wetu.
Okay, ni sawa basi, wewe nenda kanyumba kapika basi, mimi nijaribu kuongea naye.
Ila kaka, kwa nyumba tulia kaka, ila kwa nyumba hamna kitu.
Mimi na njaa bwana, wewe ingia ndani, mimi na njaa bwana. Mimi ingia bwana dada, kwani hata dadangu bwana.
Sawa kaka.
Acha mimi nikalia hapa. Ya, vipi lakini?
Mimi mzima
Fresh au sio?
kabisa.
Mimi jina kwa majina yangu najulikana kama Penkito. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Oh, jina yangu kuhusu jina yangu kwa kweli sifahamu vizuri, maana yani sijisikii kabisa.
Jina lako fahamu jina lako. Okay, sawa sawa sawa, vizuri. Vizuri. Nipo huko nyuma, nipo huko nyuma.
Haina shida dada. Nitishii kwa lolote, nitamanage tu. Ndani wataweza kunishinda.
Lakini kaka, kusema kweli leo umenifurahisha sana.
Wewe unakuwa na matatizo ya akili.
Sikudanganyi, leo umenifurahisha sana, kitu ambacho sijai kiona tangu mimi nisaliwe.
Kitu gani hicho? Kinachokufurahisha nini sasa?
Na leo makubwa, kusema kweli leo makubwa.
Makubwa gani yani?
Hey, makubwa leo kweli kweli. Yaani tangia mimi nisaliwe. Yaani nimeanza kukula, nimeanza kunywa uji, nimeanza kukula ugali. Sijai kuona ukikosa mkoba katika kwenye shingo lako. Sasa leo mimi nashindwa leo, tatizo nini leo?
Kaka yangu, si unajua haya mambo huwa tunasahau.
Amna bwana. Yaani ilikuwa mimi nikisema, "Oh kakangu, nisaidie pia mimi nifae mkoba." Unasema, "Ah, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe masiara yako wewe." Sasa leo imekuwaje?
Sasa sikiza nikwambie. Leo nimeamua tu niwache.
Amna. Amna bwana. Lakini bwana, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Swala gani?
Kwa sababu nimefika nyumbani na kilichonishangaza kabisa, kuna mkaka fulani nilimkuta nyumbani amekaa mlangoni na alikuwa kwenye hali mbaya sana, yani ni mtu ambaye hajielewi. Basi nilipomuuliza dadangu Jemila, tulia ni
Amekwambia hajui jina lake. Si ni kweli?
makubwa haya. Kwani ashakwambia au?
Huyo kijana ni chizi yani, chizi. Chizi la mwisho ile yani.
Yaani hamuna mimi nimwambie jina langu mimi, namwambia mimi naitwa Pendikito, mimi namuuliza jina lake, ananiambia hajui jina lake. Kwani yeye nani?
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kilichonileta huku nyuma ni swala la kumtimua hapa nyumbani. Simtaki tena nyumbani mimi.
Yaani kaka, mie kitu ambacho unakosa kunifurahisha, unakosa kufurahisha roho yangu. Yaani kitu ambacho unaongea kinamkufuru Mungu, ni hilo chamba ambalo unaongea. Kusema kwamba umfukuze mtu wakati mama yetu hakutufunza malezi kama hayo. Kwa nini useme kuwa unafukuza mtu wakati mtu hajielewi, tunamuuliza jina lake hajielewi? Kaka, ufanye vizuri. Mama hakutufunza tuishi hivyo. Mama alisema tuishi kwa furaha. Mama alisema tuishi na watu vizuri.
Nyamaza! Unazingua sasa.
Yaani kaka, mimi nakwambia ukweli, mimi nasingua kakaangu, umeona vipi?
Unazingua sasa. Hebu nenda ukaende maji kule. Toka hapo, nenda.
Makubwa.
Naitwa Mbeu.
Fuatilia kazi yangu.
Hapana, hapana, sitarudia. Nisamee, nisamee. Nisamee mkuu.
Si unajua adabu ya msaliti?
Nisamee. Nisamee.
Hapana, lazima nikupe adabu. Kelele! Ulijifanya kuwa mjanja, sio? Sasa nitakuonyesha.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Kwa nini Minondo anakuletea maziara wakati wewe mwenyewe umetulia?
Mwanangu,
Naam baba.
wajua kila wakati kilicho na mwanzo kina mwisho.
Baba, lakini Minondo si umemlea mwenyewe, hivi anakushinda kweli?
Mwanangu Manyota, najua kuwa mimi ndio nimemlea Minondo, lakini usijali, chuma chake ki motoni.
Sipingani na wewe baba, lakini Minondo ni mtoto mdogo sana. Ile kazi naomba unikabidhi mimi kama utojali.
Unasemaje?
Ni kweli Minondo,
Unasemaje wewe?
wewe unajua kuwa wewe ni mtoto mdogo sana kwangu,
Minguo tu, muoga ng'a. Eti nini?
na hata kwenye mazoezi ulikuwa unafeli.
We mtoto mdogo tu, minguo tu.
Hivi unaweza kupambana na mimi kweli?
Mbona nibishane na wewe wakati siwezi kubishana na babako?
Ni ile sijapewa ruhusa Minondo.
We mtoto mdogo mdogo nataka kufinya finya wewe.
Kimya! Nataka kuleta maziara kwangu?
Haina masiara.
Sema kilichokuleta.
Kwanza wewe vimbo.
Umemhitaji Minondo? Hivi umeanza lini kuita babangu jina ilhali yeye ndiye amekulea?
Unajua kuwa nilikuja nikamwomba babako msaada, ila akachukulia rahisi rahisi hivi tu.
Wewe unajua kuwa wewe ni mtoto mdogo sana.
Wewe mtoto mdogo mdogo nataka kufinya finya wewe.
Minondo! Mwanangu Manyota, Manyota, Manyota mwanangu. Manyota. Leo Minondo amevuka mipaka.
Ndugu, umerudi.
Udugu wangu vipi?
Ah, fresh tu.
Yaani udugu, mimi nimekuwa kule natembea tembea kule njiani kule natembea tembea napata kule kaka ananiambia nichukue mtungi niende maji.
Unaenda maji?
Udugu nini?
Ah, shwari basi. Mimi sina shida.
Kaka, chakula kipo tayari.
Chakula kipo tayari. Miogo bwana.
Napenda, mimi pia napenda.
Miogo mitamu.
Chukua kiasi.
Asante. Ila miogo menye.
So unaenda.
Dadangu mimi. Hii miogo wamekaranga.
Kaka, unajua nini? Muhogo huu umeupika. Ila nimeona kuja mbio mbio unaenda.
Dadangu nakwambia nimezunguka kule nyuma namkuta kaka JB. Anaambia mimi nichukue mtungi niende maji. Sasa vipi mimi nauliza namuuliza kivipi? Mbona leo una mkoba wako kwa shingo? Anasema nini? Eti wewe nini? Nini? Basi asinipata hapa makao makubwa, acha mimi nitoke nichukue mkaya nikaende maji.
Eti nini? Rudi kwanza hiyo. Eti nini?
Vipi lakini?
Eti ana mkoba? Eti ana mkoba?
Huyo mpuuza atasikia.
Okay, nauliza hivi. Hana mkoba? Kaka naye. Kakangu.
Vipi, hamna chakula humu leo?
Kaka, nimekuja na muogo kutoka ndani, kakutana na kaka mdogo. Tukakula mimi na kaka mdogo na mgeni.
Oya, mgeni wetu. Vipi?
Ashwari tu bra.
Na wao wametulia tulia tu.
Mimi nipo tu na chora chora.
Vipi tena?
Sasa watu wapi?
Yaani uduku leo ni kwa mara nyingine ya pili uduku ndo naanza kuikosa kunifurahisha mimi. Yaani nakwambia dada, nimekutana na uduku kule, ana mkoba kwenye shingo, lakini leo nashtuka kuna mkoba.
Vipi tena?
Kivipi tena una mkoba kwenye shingo na mkoba huko na mkoba?
Tulia, tulia kaka.
Tulia nikusudilie
Tangu lini?
Tulia, tulia.
nikwambie. Tulia nikwambie.
Sasa hapa nataka nisikize sauti ya mtu mmoja. Haya sasa wewe ongea, kaka anakusikiliza.
Yaani uduku unashindwa kunifurahisha mimi katika biashara zangu mimi. Mimi nakuona unanikombeza na unaniambia nenda kachukue jerrycan kwenye nyumba ukaende maji. Kwa nini uduku leo unanifanyia hivyo wakati mkoba unao kwenye shingo?
Sasa sikiza nikwambie. Muda wote nimekukanya kutembea tembea humu ndani. Unatembea ukivuta vuta mibangi humu ndani. Unaletea kichwa mimi leo. Eti sina mkoba au mara na kuletea uduku vipi wewe?
Makubwa leo. Yaani mimi nifute bangi. Mimi dadangu mimi nifute bangi mimi. Tunasikia uduku? Unasikia hiyo? Mimi nifute bangi.
Nyinyi hapa mnanichanganya mimi, mnanichanganya.
Hebu ingia ndani.
Hamna bwana.
Ingia ndani.
Tulia, tulia kaka. Mnanichanganya. Tulia, tulia, mnanichanganya.
Amekutanaje na kaka yake? Nakwambia huyu ni mibangi zinamsumbua.
Kwa mara nyingine tena mnaniambia mimi nikaingia kwenye nyumba wakati mimi nasema kweli. Kaka tulia nikwambie. Dada huyo, kaka tulia nikwambie.
Mimi mwenyewe
Kaka ametoa mkoba kwenye shingo lake nimemkuta kule. Sasa mimi nikafuta bangi kutongalia.
atatoaje mkoba na wao atoi?
Haya basi msigombane.
Sasa uduku haya ya kuuzwa wewe kwa sababu wewe si hapa. Jaribu kutulia uduku. Yaani unaenda mimi nakwambia.
Fimbo, nimefanya nawe kazi kwa muda mrefu, sijakuzoea kufika hapa mapema. Kwema utokako?
Jeupe, najua kuwa sijaifika hapa kwako mapema.
Kuna nini mkuu?
Jeupe, nataka nikupe kazi.
Ni kazi gani hiyo mkuu?
Kuna kijana nataka nikutume kwake, na huyo kijana najua kuwa kila kitu kitakuwa sawa.
Kijana mgani huyo mkuu?
Cheupe.
Sawa mkuu.
Mbeu, kwa nini unapenda kufuatilia kazi zangu?
Ati nafuatilia kazi yako ama wewe ndio unafuatilia kazi yangu? Unajua mimi ni jini kutoka Misri. Sijawahi kushindwa na lolote.
Mbeu, acha dharau. Kwa unajiona we nani?
Ina maana hujaambiwa sifa zangu?
Mbeu, unajua kuwa we ni mtoto mdogo na ukiendelea kunungunika, acha tu. Minondo, kwa nini Mbeu anafanya kazi ya kiuzembe uzembe? Tangu alipofika kazi yetu inazidi kuharibika. Na akiendelea hivyo, sidhani kama utaupata ule mkono.
Sepetu, kwa sasa hatupaswi kugombana si wenyewe kwa wenyewe, maana tukigombana tunaendelea kuonesha udhaifu wetu.
Unamaanisha nini mkuu?
Kwa sasa tuna maadui wengi, akiwemo Vimbo. Vimbo ameonesha uadui mkubwa kwetu. Kwa sasa haipaswi tugombane gombane. Tumeelewana Sepetu?
Ndiyo mkuu. Lakini Minondo, jaribu kumuonya kijana wako. Mwanzo tunapoelekea sio salama.
Lakini nadhani umenielewa.
Wewe ni nani? Na umefikafikaje hapa?
Sepetu, haraka ya nini?
Unasemaje wewe? Mwanzo umejuaje jina langu?
Nakujua kuliko unavyojua mwenyewe.
Umenijuaje wewe?
Sepetu, sijakuja kwa kazi hiyo.
Sema kilichokuleta.
Unahitajika mara moja na Vimbo.
Nahitajika na Vimbo?
Ndiyo.
Sawa, mwambie nakuja.
Kwani tuko na mgeni na
Ni mambo si mazuri. Mambo hayaendi tulivyotarajia. Minondo ameleta kule shida.
Shida gani?
Minondo amefanya mauaji.
Unasemaje? Kwani huyu Minondo anajiona yeye ni nani? Ondoka na kufuata.
Mama, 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 oh mama.
Mbeu, nini kilichokuleta hapa?
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Ulitupatia kazi tukufanyie. Mbona umeamua kufanya mwenyewe?
Wewe ni nani unipangie cha kufanya? Niliona wewe na Sepetu hamna maelewano mazuri, ndio maana nikajifanyia kazi.
Sawa mkuu. Unajua mimi ni jini kutoka Misri na sijawahi shindwa na lolote. Kwa nini usinipe kazi ya kumuua Sepetu?
Hiyo sio kazi yako. Fanya kazi niliyokutuma.
Sawa mkuu. Hilo ndalifanyia kazi. Lakini ulichokifanya hakijanifurahisha.
No, ondoka hapa. Mbona hivi sasa?
Vimba ametuma kibaraka wake nyumbani kwangu kunieleza kuwa Vimba ana mazungumzo na mimi.
Amekuitia nini?
Minondo, ndio maana nimekuja kukueleza hilo. Hata mimi mwenyewe sifahamu ana mazungumzo gani na mimi.
Sepetu, kuwa makini sana. Kumbuka Vimbo ni adui yetu.
Mkuu, kama kawaida yangu, unavyojua sipendi shobo. Akizingua, mimi namalizana naye.
Nafanya kazi nzuri sana. Kumbuka tukiipata nywele ya Minondo, hata na mkopa pia tutaupata. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa.
Ni nini kimekuleta?
Mbeu, kumbuka mwanangu ni mgonjwa sana. Nimetembea kila mahali kutafuta tiba ya mwanangu, lakini sijafanikiwa. Njia ni kuupata huo mkoba, lakini kuupata huo mkoba sio rahisi.
Nina wazo.
Wazo lipi?
Mbeu, nimekufuata hapa nikwambie umfuatilie Sepetu.
Minondo, kwani Sepetu ana nini?
Amenieleza kuwa ameitwa na Vimbo na sijui ni kipi wanaenda kuongelea.
Mkuu, kuanzia mwanzo sijawahi kumwamini Sepetu. Kama wanaenda kukutana na Vimbo, nahisi kuna usaliti. Wewe unaonaje?
Nahisi kuwa tunasalitiwa.
Ama tumuue Sepetu ili swala tulikamilishe mara moja.
Hapana, hilo usithubutu.
Minondo, unajua mimi ni jini kutoka Misri na sijawahi kushindwa kwa lolote. Mbona usiniachie huyu mtoto nimuue mara moja?
Unaweza kuondoka sasa.
Na sijapenda lakini.
Vipi lakini? Mimi naona unachora chora tu kama malaya kama mtoto mdogo vile.
Mtoto?
Sasa hii nini kwanza hii nini? Hii si umalaya tu.
Ina maana uniogopi?
Sana kuogopa kivipi wakati wewe mtoto wa kiume unafaa kama mwanamke? Una akili bwana. Yaani kusema kweli uduku. Hayo sio mambo yangu uduku, lakini mbona unakuwa hivyo lakini? Nimekuwa nakutania tu kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume uduku. Uduku wangu, haya jaribu kuelewa basi.
Unatamani kuwa na nguvu kama hizi?
Ila uduku natamani lakini sitanichoma lakini. Najua sipendi.
Hapana. Nataka uniletee kitu fulani na hizi nguvu nitakupatia.
Lakini uduku kitu gani hiyo?
Mkoba.
Ule mkoba kaka ambao wanapenda kutembea nao mara kwa mara. Ni uduku, kama unataka mimi nife nyumbani, jaribu kushika ule mkoba. Naogopa. Siwezi.
Ukiniletea na mimi nakupa hizi nguvu.
Lakini natamani kuwa na nguvu kama hizo. Ila sawa, ndajaribu. Sasa uduku pia mimi akikuja wakati mwingine pia mimi ndamwambia nikuwe na nguvu kama kwake. Kupotea kaa jini na kuondoka. Sasa ule mkoba nikienda nyumbani na uchukua mkoba wa kaka na uficha naletea uduku. Si ni ukweli? Masiara bwana.
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Wala hata sikuogopi.
Nilikuonya. Nilikuonya uache kuingilia kazi yangu.
Mbeu, nikukumbushe jambo moja labda hujui. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naweza nikakufanya kitu ambacho hautapenda. Hebu nipishe basi. Bimbo, nimepata taarifa kuwa unaniita.
Sepetu, wewe ni kijana muungwana sana tena mstaarabu. Hivyo basi, unaonaje tukiungana tufanye kazi pamoja?
Kwa nini nifanye kazi na wewe wakati unajua mimi nafanya kazi na Minondo?
Sepetu, unaofahamu kuwa mfuata nyuki hula asali. Hivyo basi, wewe hutaki mamlaka?
Una maana gani?
Hivi nataka kuendelea kuwa kibaraka wa Minondo.
Hapana, sitaki kuendelea kuwa kibaraka wa Minondo.
Hivyo basi, nataka nikufanye uwe juu ya Minondo. Wewe pia uwe na vibaraka vyako. Ukikubaliana na mimi tufanye kazi pamoja, nitakufanya uwe na cheo
Kivipi lakini?
na Minondo atakuwa chini yako. Kumbuka kuwa chochote utakalolisema Minondo atakuwa anafuata. Au waonaje Sepetu?
Sawa, nimekuelewa. Lakini kifanyike nini?
Cheupe,
Ndiyo mkuu.
kwa nini umepoteza uaminifu wangu kwako? Na unajua kuwa nilikuwa nakuamini sana.
Hapana mkuu, sijapoteza uaminifu wako kwangu.
Na kwa nini unafanya kazi kiuzembe uzembe?
Mkuu, unajua kuwa Vimbo ni mtu hatari sana.
Kwa nini ulikubali kazi wakati unajua ni ngumu?
Hapana mkuu, nisamee, sitarudia tena.
Nikusamehe wakati unafanya kazi kiuzembe uzembe?
Kifanyike nini mkuu?
Vizuri sana. Nakupatia muda wa siku 3. Iwe umeikamilisha kazi yangu.
Sawa mkuu.
Ulisema mimi ni mtoto mdogo. Nimeona umekuwa taira. Ni wakati wangu mzuri sasa kukumalizia.
Manyota, mwanangu Manyota. Manyota. Bila shaka huyu ni Minondo.
Minondo.
Ngo.
Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Ngo.
Nasemaje?
Ngo.
Hivi unajua kuua ni hatia?
Ngo.
Kwa nini ulimuua dada yangu?
Ngo.
Unasemaje wewe?
Ngo.
Jumbe. Nini kimekuleta hapa?
Achana naye huyo.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda.
Vimbo.
Naam.
Ni kipi kimemkuta wewe?
Yule kijana nimemkuta kwa njia amelala. Ndiposa nikamleta mahali hapa. Sijui ni nini amempata pale njiani.
Sasa mbona umemweka hapa? Mbona haumshughulikii? Hauna dawa au?
JB, wewe tu ndio na uwezo wa kusaidia.
Nakusaidia?
Ndio.
Kivipi yani?
JB, huo mkopa una nguvu kwa kufanya chochote. Tena kumbuka ya kuwa ukiwa na huo mkopa unaweza fanya chochote. Naomba nikuhadithie kidogo. Kwenye hiki kijiji chetu tuko na mizimu, na hizi mizimu huteua watu baada ya miaka 20. Hivyo basi ukiteuliwa ujue wewe ni mteule. Mama yako aliteuliwa miaka 30 iliyopita, na hiki kijiji kilikuwa na amani sana. Watu waliishi kwa amani na furaha na upendo. Hakujawahi tokea vifo wala shida yeyote. Sasa JB, mamaka alipofariki, Alikabidhi huo mkoba kwa sababu mizimu ilikuwa ishakuchakua. Kando na mizimu kukuchakua wewe, ilikuwa pendekezo kwa mama yako, kwa sababu alitaka huo mkoba urithi katika familia yenu. Ndio maana ulipewa wewe. Hiyo ndio sababu inakwambia una uwezo wa kumwamsha ndugu yako. Kuna kitu kimoja ambacho wewe JB haukijui. Kitu gani? Naomba nikusafirishe kidogo.
JB,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa. Imepita miaka 10 kwa sasa, na mamako alikuwa akilinda hiki kijiji, lakini wewe umesembea sana. Kwa sasa umekuwa mtu mkubwa, umejielewa. Watu wanakufa kiholela holela. JB,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa kwa sharti moja. Kwa sasa imepita muda wa miaka 10 JB, na unavyojua kule nyuma mamaka alikuwa akilinda hiki kijiji. Watu hawakuwa wakikufa kiholela holela katika hiki kijiji, lakini sasa watu wamekuwa wakikufa kama kuku. Unafaa kusaidia hiki kijiji JB.
Kifanyike nini mkuu?
Vizuri. Unajua kuwa wewe ndiye mteule wa hiki kijiji. Maisha ya wanakijiji yapo mikononi mwako. Naamini kuwa hautasembea.
Sitokuangusha mkuu.
Vizuri. Lakini kile kitu ambacho nataka ufanye, nataka wasaidie wanakijiji, kwa sababu wapo chini ya miguu yako. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Unaweza kuondoka.
Nadhani umeelewa kila kitu. Kwa hivyo naomba ukafanye kazi yako.
Minondo.
Mama, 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 oh mama.
Nimetembea kwenye mvua, nimetembea kwenye mawingu. Oh. Yaani bwana, masiara tu hapa naona panya zikipanda panda hapa. Ah! Si yule ni mkaka ambaye alikuwa anaishi kwetu, anasema ajue jina lake. Kwanza anaenda wapi kwa sasa? Na amevaa nguo nyekundu kama jini vile. Ah! Hapa lazima nimfuatilie. This is a problem. Okay, nice.
Mwanangu Manyota,
Ndiyo baba, umenipa kazi. Lakini baba, huoni kama hii kazi ni hatari?
kumbuka huo mkoba hauwezi kudhuru kwa sababu una nguvu zake ndani mwako. Hivyo basi, kuwa makini.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu Manyota, kuwa makini.
Yaani kweli nimemfuatilia sana huyu mkaka, kumbe anaishi hapa. Wakati anakuja nyumbani, unaitwa nani? Sijui jina langu. Unatoka wapi? Sijui pia anatoka. Kumbe anatoka hapa. Ah, haya masiara bwana. Sasa leo lazima nimwambie kaka. This is a problem. Okay, nice. Bibi udogo.
Wewe, naona umefuata kifo chako sasa. Hivi unajua unacheza na nani? Naweza nikakufanya kitu ambacho hutaamini katika maisha yako. Yaani kama kuna siku umeyakanyaga, sasa leo yamepita kiasi. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Sasa uduku, Unajua kuwa hayo sio mambo yetu. Kwani wewe na yule jini mwingine mnafanana? Kwa sababu ana mioto kama ya kwako. Lakini uduku, si nimekuta nikuite tu nyumbani kaka amepika chai. Uduku, usifanye hivyo basi. Yaani leo mimi leo.
Sepeto,
Mbeu, kumbe ni wewe.
Sasa ulitufanya wewe hatari, wewe mnoma. Sasa leo kuna jini mwenzako. Hatari wewe anakuwa au sio bwana? Wewe hatari na kuaminia, wewe hatari. Sasa mbona ucheki uduku?
mguza huyu, we mambo yako yote kwisha.
Hapo sasa uduku ndio umeanza kuongea. Wewe ukinikuza mimi wewe uduku enda kupika, enda kupika matongo wewe. Wewe vipi una akili wewe? Sasa mimi hatari mimi. Sasa nipe nguvu basi nipambane na huku mchinga wewe vipi wewe? Tishia bwana.
Tuondoke.
Sasa uduku, ningetamani tuondoke kaa ile siku pale ulipoondoka. Sasa uduku atuondoke. Samahani dada. Yaani nimekuwa natembea tembea huku kule, nikakuona mbele, nikaona macho mazuri, nikaona binti mzuri yako mbele. Nikasema hapana, huyu binti lazima nimfike. Kusema kweli nimekusimamisha, lakini namshukuru Mungu umesimama. Binti, labda nisikudanganye tu. Wakati Mungu alikuwa anaumba wanawake, alikuwa ametulia, alikuwa amekula ameshiba. Akaumba vizuri sana. Lakini wewe ni mwanamke wa kwanza nambari moja Mungu akiumba wanawake binti. Okay, tuachane nayo basi. Labda uniambie waitwa nani?
Naitwa Kweli.
Basi hapo sasa. Nilijua tu jina lako nzuri. Wakati Mungu unajua alikuwa anaumba, alikupa jina nzuri. Queen una jina nzuri sana. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye una muonekano mzuri. Yaani inamaanisha kuwa uzuri wako unashinda ua la waridi. Na tabasamu lako kusema kweli linafanya moyo wangu unakwenda mbio. Queen, labda niseme tu kitu. Siwezi kudanganya. Muda wa siku 8 kule nyuma tumbo yangu ina shida, siatia chochote tumboni. Nakuomba tu nipe 2000 basi niende hotelini kule. Unaonaje Queen?
Oh, kumbe shida yako ilikuwa ni pesa, sikunisifia tu.
Sasa Queen ukisema kuwa mimi achangu ilikuwa ni pesa, hapana Queen. Unakumbuka kuwa nimetangulia kusema nini? Unisaidie tu nini? 2000 niende dukani kule nikale nikashibe. Naona okay, sawa, unaniambia jioni. Sawa sawa, jioni nimekubali, jioni nimekubali. Lakini Queen pia kumbuka, pia mimi ni binadamu na madhaifu yangu kama binadamu. Sawa Queen, unajua kuwa binti wewe ni binti mzuri sana. Na pia nashukuru umesimama na mimi ukaniongelesha. Huyo binti bwana. This is the problem. Okay, nice.
Ambacho mimi sipendi, nikiwa nalala mtu anakuja kunishika. Unajua ni masiara, ndio maana Mwenyezi Mungu hapendi. Ni kama kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Samahani kwa hilo lakini.
Sawa, ndio nimekubali samahani, lakini samahani ya nini? Okay, unaweza ongea.
Naomba niulize kitu kuhusu kakako.
This is a problem. Okay, nice. Sasa kama unataka kuuliza kitu kuhusu kakangu, mambo na mkoba, mambo na nini, mimi simo. Kwa sababu mnakuja watu wengi mkiuliza mkoba, mkiuliza mkoba. We dada, we dada, we dada, unanipanda kichwani, unajua wewe.
Hivi JB ana mpenzi?
Unataka kuwa na mahusiano na yeye?
Ndio.
Unajua dada, hapo ndio umekuja vizuri. Kwa sababu kusema kweli tangu dadangu afariki kule nyuma, kupika imekuwa ngumu, kuosha manguo imekuwa ngumu, kufanya nini, kufanya nini, kufagia nyumba imekuwa ngumu, kutonya kuni pia, kwa sababu unajua hali yetu hapa kijijini ni ngumu.
Hivi ana mpenzi?
Hapo nakubaliana wewe JB ana mpenzi bwana, wewe kaka anaokopa wanawake wewe, hawapendi huyo.
Hivi naweza tumia mbinu gani ili niwe na yeye lakini?
Na labda nikwambie tu kitu, mimi ndakusaidia, kuna kitu ndakusaidia.
Naam.
Wewe kitu ambacho utafanya, mimi nenda niongee na kakangu nikusaidie. Kama atakubali kuoleka na wewe, mimi nipo radhi kuongea naye, sawa?
Na basi utaifanyia kazi.
Okay, ndaifanya kazi, lakini akikataa, mimi nipo tayari kuolewa pole, samahani bwana. Mimi nipo tayari kukuoa wewe.
Nasemaje?
Kama siara basi nakwambia kweli.
Ah, basi mimi naenda zangu, utanifanyia kazi.
Okay, ondoka lakini. Sawa, this is a problem. Okay, nice. Unaweza kuondoka. Nani mwanamke huyu? Watu wanaenda kutongozana, wanatafuta wanawake. Lakini mwanamke anatafuta mwanaume. This is a problem. Okay, nice.
Vimbo,
Mbeu, kuna nini?
kwa nini hukunipa taarifa kwa kuwa babangu aliuawa?
Hapana. Nilitaka kidogo iwe siri, sikutaka ujue mapema.
Hivyo kila kitu tutafanya kwa siri au?
Samahani sana Mbeu. Hilo jambo pia limenihuzunisha sana.
Kumbuka ni wewe ulikuja kumwomba babangu nikakufanyie kazi. Na babangu kuuawa umeliweka kuwa siri. Hivyo basi kila mtu afanye kazi kivyake.
Mbeu. Mbeu. Mbeu.
Kifo changu anayejua ni Mungu.
Shikamo kaka.
Afresh. Umetokea wapi huko?
Da. Kusema kweli kaka, nimetoka msibani.
Msibani? Wewe si nilikukanya kutembea tembea humu kijijini huko. Huyo nani aliyefariki?
Sasa kaka, unajua rafiki yangu bwana. Sasa rafiki yangu bwana, mamake amekufa, amefariki, hata hatuelewi alifariki kivipi. Lakini rafiki yangu lazima mimi ningeenda kule. So namkumbuka alikuwa dada, ai kaka bwana. Kusema kweli nasikitika sana kuambia. Unamjua Bi Elisa?
Ah,
Amepatikana amefariki.
Bi Elisa?
Yaani kaka, watu wanakufa kiholela holela sana katika hiki kijiji.
Sepeto,
Umefata nini hapa muda huu?
nilichokifuata hapa nikidhani unakielewa vizuri.
Kwani mimi nani? Nijue kilichokuleta.
Unaongea kwa dharau, sio?
Kumbuka huko nyumbani kwangu. Sema kilichokuleta kisha uondoke.
Nadhani mauaji yanaendelea kwa hiki kijiji hapa, usije ukahusika.
Ina maana unanishuku?
Ndiyo, nakushuku.
Unasemaje?
Sina maana hiyo. Natembea nikionya kila yeyote anayehusika na mauaji akaye akijichunga, sababu chuma chake kimotoni. Samahani.
Ni hivyo Sepeto. Sasa nashindwa mbinu ya kumweleza Mbeu.
Nyinyi Minondo, hilo pia lilikuwa jambo la kunificha.
Mbeu, samahani sana.
Mbeu, usimchukulie Minondo kuwa mwenye makosa. Hata hivyo, nilikuwa napanga kukueleza hilo.
Hilo pia ulikuwa unajua na unanificha.
Samahani Mbeu.
Kuanzia leo kila mtu afanye kazi kivyake.
Mbeu! Mbeu!
Achana naye. Kwa sasa huwezi kumdhibiti.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie, mwanao Glo amechanganywa, wanasema eti mie nilikuwa ushahidi huo mkoba, na mimi nimeamua mama, nitamkabidhi mdogo wangu Pendi ailinde kijiji, apiganie kijiji mama. Sasa nifanye nini?
Linda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia